Walikuja surgeons wakasema, mchungaji, Mungu anakupenda.
Walikuja wakaniambia Mwenyezi Mungu anakupenda lakini hii mguu tutaenda nayo. Tumejaribu pale walijaribu sana.
Mm.
Wanaipeleka theater, wanaiosha, ndio wanasema hii virus iko hapa. Lazima tuende tuioshe. Wananiweka damu, wanaosha ati ndio waiondoe. Itoke na nyama. Wakatoa nyama nyingi sana, alitoke na nyama.
Mm, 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 mm,
Bado anakuta mguu imeanza kuturn black, hata huku ukishika husikii.
mm,
So unatembea na ile miti.
mm,
So nikiwa pale wakaniambia badala ya kugojea hii mguu hii germs ipande mpaka ikufikie kwa moyo, hii lazima tukate. Wakasema at least sasa tukikunywa kunywa dawa imebadilika kidogo, itakuwa below the knee amputation. Hata hapo ndio nilijua amputation kukatwa mguu. Nilikuwa sijajua hiyo lugha.
mm.
Unajua anakuja pale wanaongea Kizungu kingi alafu nasikia wakisema below the knee amputation. Nikisikia hiyo najua ni mguu inaenda.
Unashangaa. Yeah.
Alafu hapo wakaniuliza utakubali? Nikasema hapana. Wakasema tena imeharibika, itakuwa sasa juu ya knee.
Itazunguka, itapanda.
Itapanda hatimaye utatolewa mguu huku juu.
Na umesha kuambia mpaka kwa roho, itaingia kwa roho.
Nikamwambia hapana, nipe nafasi niombe. Tukamenyana.
Na nani?
Madaktari wanaitwa wengi, wakuja waone kama kuna daktari.
Wakuconvince.
Wanaitwa Kenyatta waliitwa madaktari wengi sana ili wakuja wapeane ushauri.
Mm.
Sasa hapo ndio daktari mkubwa anaitwa Ngari alikuja akasema kama mtu anasema ako na imani na anaamini Mungu wake, mpeni nafasi.
Aombe Mungu wake.
Mpeni nafasi. Wacha tumpe huyu mtu wa Mungu nafasi aongee na Mungu wake.
Aongee na Mungu wake.
Kama atakubali, atakubali akijua kwamba sasa ni yeye amekubali, si kusukumwa. Lakini mkisukuma akatwe, atakuwa anasema singekatwa isipokuwa ni hawa ambao walisukuma.
Madaktari.
So mpe nafasi aombe. Miujiza inaweza fanyika. Hii bakteria ishindwe na damu ikubali kuteremka. So hapo ndio niliendelea, mwezi wa kwanza umeisha.
Ngoja kwanza, so madaktari wametoka.
Madaktari ametoka.
Wamekuacha hapo peke yako wewe na mke wako.
Yeah. Wanakuacha na mke wako, alafu anakaa.
Mkaanza maombi ama?
Maombi tulikuwa tunafanya daily usiku na mchana.
Mm.
Wahubiri walikuwa hawalali.
Ulikuwa unaambia Mungu nini sasa?
Nilikuwa naambia Mungu, ukinitoa hapa, hii ushuhuda nitaipeana dunia mzima.
Mm. Kweli, ukinitoa hapa.
Ukinitoa hapa.
Sasa vile unapeana saa hii.
Ukinitoa hapa, hii ushuhuda nitaipeana dunia mzima.
Mm. Mm.
We tu nitoe hapa Mwenyezi Mungu. Na ukinitoa hapa nimekuahidi ya kwamba huu ushuhuda nitaupeana dunia mzima. Haleluya.
Amen.
Mungu naye akaniambia, kuna wakati Mungu alitokeza Yesu akaniambia nitakutoa. Na wewe tukukubaliane na wewe nikikutoa hapa, utapeana hii testimony bila uoga.
Mm.
Peana, nitakufungulia njia za kuipeana. Na ukipeana hii testimony utajenga wengi. Kwa hivyo Mungu akaniambia tena kusimama. Kuna kitu hata nataka kufundisha hawa surgeons. So nilisimama. Hatimaye kuna surgeon mmoja alikuja akaniambia, kwanza huyu alikuwa anakuja asubuhi saa 1 hata hujaamuka.
Mm.
Anakuja ananigonga gonga. Ananiambia Samuel, si unajua ni leo tunaenda.
Leo ndio tunafanya ile kitu.
Na
Leo ndio tunakamalizia.
leo ndio tunaenda. Namuuliza kwenda wapi? Sikukata hii mguu, si damu tuliona imetosha. Tunaenda kukata leo. Na nimeona ni kama utakatia juu ya nii sasa. Hey, namwambia hapana. Akaniambia sasa nitapigia watu wenu wote simu. Akapigia mama kutoka nyumbani Nyeri, baba, watu wetu wote wakakusanyika Kenyatta.
Hai.
Wakaambiwa sasa tunataka sasa muongee na mtu wenu.
Muongee na huyu mtu wenu.
Baada ya kungojea akufe, hakuna haja tungojee mtu akufe tukiona.
Ametushinda hata sisi experts.
Ongea na yeye mumwambie hii ni kifo tu anangojea. So ni vizuri akubali tu mguu ikatwe before hii kitu spread sana.
Mm.
Wakakuja wakakubaliana wote. Hata kuna daktari mmoja wa familia alikuwa pale.
Kwamba
Daktari wa familia akaitwa, akaniambia mtu wangu, hapa hata kama uko na imani, hakuna njia ingine. Hapa kubali ikatwe. Walipokuja wote wakasema madaktari tumekubaliana akatwe. Sasa tuendeni kwake tukamuulize. Daktari akaniambia watu wenu wote familia wamekubali ikatwe. Wewe utasemaje?
Bibi pia alikuwa amekubali.
Hata yeye alisema kama Mungu atatukuzwa na njia hiyo,
Kata.
kateni hii kitu sasa, nimefika mwisho.
sasa hapa ilikuwa ni wewe na Mungu wako.
Sasa ni Mungu na mtoto wangu hapa anaitwa Grace.
Yeye ndiye alikuwa anaamini kuwa mahali daddy yuko ndiko hapo.
Yule mdogo, yule ndiye alikuwa anaamini sana, hata shuleni alikuwa hasomi. Anaambia teacher anafikiria mambo ya baba.
Yeah.
Aliye hospitali na harudi, sijui atarudi lini.
Mm.
So walimu walikuwa wanajua, alikuwa mtoto wako anasimama na wewe, kwa hivyo endelea tu kuweka imani.
Mm, mm, mm.
So nikaenda, mke akaniambia sasa kama Mungu atatukuzwa na njia hii, Kubali tu. So watu walikiwa pale nikawauliza, mguu ni ya nani?
Basi.
Wakasema mguu ni yako. Basi kama mguu ni yangu, wachaneni nayo.
Wachani nayo.
Ni nani atakufa?
Ni wewe.
Si basi muniache nione kama Mungu anaweza niashiria nifike hapo.
Basi.
Naona Tina.
Mm.
Ikafika mahali sasa mwezi unaendelea, mwezi wa pili uko pale, mwezi wa tatu.
Mm. Mm. Mm.
Watu wanakuambia bwana, hii mguu sasa hata haina uhai. Afadhali ungekubali ikatwe.
Sasa wakati hiyo ni mwezi wa kwanza umekaa hospitali, wa pili.
Wa pili, wa tatu,
So at that particular time haina, imekufa ganzi kabisa.
hakuna, hakuna.
Haina feelings kabisa.
Kule chini ni kidonda kibaya mno.
Hey.
Imebaki, ilifika mahali vile vidole zote kutoka kwa vidole imetoka nyama zote na ngozi. So ile kitu inabaki pale ni mifupa na ile mishipa. Mishipa ilikuwa hii germs haikuli mishipa.
Mm.
Walikuwa wanasema inakula soft tissues.
Okay.
So inakula nyama vizuri, inaondoa. So ile kitu inabaki pale, unakuta mguu mwenyewe unaona tu mishipa. Kitu kingine hapo haikukula, Mungu akasaidia, haikukula nafsi.
Mm.
So nafsi unaziona tu zikienda, ni kama redio imetoanishwa. Unaona redio ikitoanishwa inakuaga.
Mawaya zimepita.
So unaona waya venye zimepita, wananiambia hizi ni nafsi.
Na walikuambia ni bakteria gani?
Walikuwa wanasema tu ni bakteria ambayo sasa wanasema hiyo bakteria walikuwa naita aje? Hata nimesahau jina, lakini walikuwa wanasema ya kwamba haisikii dawa yote ya antibiotic.
Mm. Mm.
So ni anti-resistant ya kwamba hata ukikunywa dawa gani haisikii. So inakuja ikikula nyama.
Haisikii.
Ilifika mahali sasa, ona mguu hapa imefika ndio ipande juu. Hapa kiunoni hapa.
Mm.
Hapa ni ipande juu. Hapo ndio ilifika mwisho. Haikupanda hizo nyama tena. Hapo ikafika mwisho.
Yes. Ah.
Hizi zikawa zimekauka tu. Imekauka tu lakini huko haikuli. Ikakula hapa yote ikamaliza. Ikabakisha damu, ikabakisha tu mifupa na hizo waya zilibaki. Tu waya, tu nerves, hizo ndio unaona pale.
Hizo nerves sasa, mishipa sasa.
So mguu inakaa kama kishanu, unaona kishanu ile mnashunuka nayo nywele.
Are you serious?
Ilikuwa hivyo. So mguu inafunguliwa tu. Watu walikuja wakati yule nasi anakufungua. Kuna nasi mmoja pale anaitwa Dama Kenyatta, sitamsahau milele.
Mm.
Yule ndiye tu alikuwa upande wangu.
Mm.
Yule ndiye alikuwa ananiweka nguvu. Ananitafutia. Ushuku inakuwa ni ile ushuku ya kwamba haiwezi kasikia hizi dawa tunakunywanga painkillers.
Hata painkillers hizi. Mm-hmm.
Unapewa drug. Hapo unaambiwa hii haifai kutolewa nje ya hospitali. Hii inafaa kupewa tu ni drug yenyewe.
Yes. Mm, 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 mm.
Ile drug ukikunywa after 15 minutes umelala.
Yes.
Hiyo dudu alikuwa ananiweza nayo.
Yes.
So nasi yule akaniweka nguvu. Tuendelee na imani, tuendelee na maombi.
Na maombi.
Itarudi tu.
Mwezi wa kwanza, mwezi wa pili.
Wa pili, wa tatu.
Yes.
Sasa mwezi wa tatu ukienda kuisha, ndio Mungu alianza kunitembelea. Mguu sasa kule kulikuwa black.
Radio Citizen.